Vingi vya kukwambia, ila haya ambayo nakwambia sasa hivi nahisi kukwambia, ila kama tunayarudia na bado nitaendelea kuyarudia. Hivi unajua nijisikia fahari kuwa na mwanamke kama wewe. Nakupenda, unanijali, unanipenda, unaniheshimu. Nakupenda mno. Labda nikwambie pia kitu kimoja. Nataka upendo wetu ufike mbali mpaka mbinguni, huko juu mawinguni. Nakuhitaji. Na naamini pia na wewe unipende na uniheshimu kama na mimi ninavyokuheshimu. Sawa? Penda sana.
Unajua nini?
Yeah.
Mimi najua unanipenda sana.
Yeah.
Najua unanipenda sana sana.
Ndio.
Na mimi nilikupenda sana.
Ndio.
Nilikupenda, yani nilikupenda mpaka sijui nisemeje. Lakini mimi naona tuishie hapa. Tuishie hapa, yani ya mahusiano tusiendelee tena. Tuachane, yani mimi nishachoka na huu uhusiano. Tuachane kabisa, nimechoka.
Sikuelewi.
Sasa sielewa kipi?
Kwani au labda kuna mazungumzo ambayo nimeongea sasa hivi kuna neno lolote limekukera?
Hujanikosea wala hakuna baya lolote ambalo umenifanyia. Lakini mimi kama mimi nimechoka na uhusiano. Yaani umenichosha kabisa. Kwa bila ugomvi, bila kupigana sijui nini, yaani mimi naona tu tuachane.
Lakini mimi watu nimeongea kawaida tu hapa. Kama kwa neno baya nisamehe, au labda kama kuna kitu kibaya ambacho mimi nimekiongea huko mtaani au nimekufanya, naomba nisamehe. Binadamu. Sawa, ukishaniambia mimi najirekebisha, maisha yanaendelea. Au labda ndo unaniliu tu. Kama utani tu labda hivi.
Sikutanii wala hakuna baya ulilofanya. Yaani nimekuchoka. Yaani nimekuchoka. Tuachane. Yaani tumemalizana leo. Tusitafutane tena.
Cute.
Usinitafute. Usinitafute wala ukinikuta mimi yani kama vile tujaweko kwa mahusiano. Hapo naomba uniachie.
Acha masiala, unajua. Acha masiala, unajua na ambacho unachoongea.
Niachie bana.
Unajua jinsi ambavyo nakupenda lakini.
Yaani nini sasa tugombane? Wakati ni kitu rahisi tu.
Ghafla tu umeingiwa kinya, penzi umelisusa, nilikuwa juu sasa umenishusha. Najiuliza nani kateka akili, najiuliza nani we unamfiri, najiuliza nani we unamuwaza, akili yangu unaikwaza, idalili zote zaonesha wasiwasi kama unitaki tena. Ah, kumbe sina changu tena. Kumbe sina changu mie.
Halo? Niambie. Basi sawa. Sawa, nitafanya hivyo, hakuna shida. Sawa. Lakini ni kweli? Kweli kabisa.
Jamani, shemu wake.
Ambie shemu. Safi za huko tokako.
Ah, good. Sijui wewe huko.
Mimi namshukuru Mungu bwana. Zima ila shemu nashukuru kukuona.
Kuna nini tena?
Na jambo alafu baya linaniumiza linanitesa.
Jambo gani?
Hivi unajua kwamba rafiki yako ameniacha?
Acha masiara bwana. Kakuacha?
Kaniacha.
Yaani siwezi kabisa, akakwambia sikutaki ama inakuwaje?
Kasema anihitaji, hataki hata kuniona.
Sababu?
Nimejaribu kuongea naye kwamba aniambie kama kuna jambo baya ambalo nimelifanya au kama ninakosa basi anielekeze ili nijirekebishe, anisamehe, maisha yaendelee, lakini hataki. Yaani hataki kunisikia wala hataki kuniona, hataki kusikia habari zangu. Yaani kiufupi kasema hamna sababu na hanihitaji.
Nikwambie kitu shemu wangu. Mimi rafiki yangu ninamfahamu fika kuliko watu wanaofikiri. Sijui unanielewa hapo? Yaani ninamfahamu fika kuliko watu wanaofikiri.
Sasa shemu unanisaidiaje kwenye
Rafiki yangu mimi kwanza hajatulia yule. Yaani yule kutulia hajatulia hata kidogo. Ulielewe hilo.
Wewe unanisaidiaje shemu?
Tuangalie itakuwaje. Maana kama kafikia sija kuambia hakutaki, ndugu yangu, kuna hicho. Yaani kuna hicho kabisa. Basi namjua yule. Kuna kitu.
Sema basi naomba nenda nyumbani, ila kama hivyo nilivyokuambia naomba nifanyie mpango nisaidie kuna hili.
Poa.
Ah, Katete kama Katete. Karibu ukae mwanangu nyama. Vipi, niambie.
Shemeji yako amenimwaga bwana.
Yaani mimi nilijua mwisho wa siku haya mambo lazima yatokee. Ili swala yani wewe lichukulie poa tu, kwa sababu nilishakwambia yule demu hafai. Yule demu yani ukimwangalia tu hivi macho yake yanaonekana nyoka. Hafai, usiku mchana kama popo anapiga show. Mimi nilikupanga mapema mwanangu, demu achana naye ukamng'ang'ania, oh ananipenda ananipenda. Unaona sasa haya unayoyapitia sasa hivi kwa sababu ulishindwa kunielewa mapema. Yule demu mimi nilijua hamna kitu. Yaani mimi hapo cha kukusaidia wewe ni kupunguza mawazo na kuamini kuwa umeachwa.
Sababu yule demu mwenyewe hakufai, hata ungeendelea kumng'ang'ania mwisho wa siku angekuletea magonjwa au aje akuue na kisukari bure. Hafai yule demu. Wewe hata macho yake tu hivi ukiangalia mjanja. Ninakwambia yule popo anafanya kazi usiku, mchana ndo analala. Nilikwambia mapema achana naye. Oh, mimi mwanangu namuelewa sijui nini, unaona sasa. Saizi unaanza kulialia. Achana naye, tumsahau, tufanye mishemishe zetu nyingine. Yule demu hakufai, achana naye.
Kwa uchukulie kiwepesi tu mwanangu.
Sio kiwepesi. Ila ndo kama hivyo limetokea akakuacha, haya tunafanyaje kama sio kuachana naye na kuanza maisha mengine?
Kama ndio ungeachana naye.
Unaachana naye sasa, si limetokea? Limetokea, unaachana naye. Piga moyo konde mwanangu, wewe mwanaume kaza. Piga moyo konde, wewe achana naye, ache tuishi maisha mengine yaendelee tu. Ukitaka kuwaza sana, kuna baadhi ya issue hauwezi kufanya mwanangu, kwa sababu ya kuwaza hiyo issue, wewe achana naye. Tukomae tu, tukomae, tukomae mishemishe zetu nini, madili mengine. Mimi naamini utapata demu mkali zaidi yake yeye. Yule demu popo mwanangu, yule demu hafai. Mimi nilikwambia siku zile nimemkuta mpaka night kwenye madundo. Yule demu vipi na madundo? Sema mwanangu nikakupanga ukanitolea nje. Haya, yule demu namkuta kwenye visingeli kwenye
Kwa ni msahau mwanangu.
Msahau mwanangu. Sema nakukubali mwanangu unyama. Yeye achana naye. Tupilia mbali hilo. Kwa hiyo haustui hata kidogo.
Mdogo wangu Katete, kwa nini jana ulichukua maamuzi ya kunywa sumu?
Eti mdogo wangu, au nilikukwaza?
Eti mdogo wangu, naomba unijibu. Nimekukosea kitu gani? Unataka kuniacha mwenyewe? Isitoshe tupo wawili tu, unataka kuniacha mwenyewe mdogo wangu.
Mbona tunaishi vizuri na watu hapa kijijini, ukaamua kwenda kuchukua maamuzi ya kunywa sumu? Au kuna mtu amekukosea? Ila shida ni nini? Katete, naongea na wewe. Mimi ndo ndugu yako hapa kijijini. Isitoshe tumeachwa wawili tu na wazazi wetu.
Katete, naongea na wewe. Nijibu, mbona unalia? Eti mdogo wangu, niambie, mimi ni dada yako.
Kama kuna tatizo naweza kukusaidia. Katete, mbona unalia? Nijibu. Nimekukosea? Shida ni nini? Shida ni nini Katete? Kwa nini sasa uliamua kuchukua maamuzi ya kunywa sumu? Niambie mdogo wangu, usilie, mimi ndo ndugu yako. Au kuna mtu mwingine unatamani kumwambia mambo yako? Eti Katete, niambie mdogo wangu. Nijibu basi. Nijibu.
Eti mdogo wangu, tatizo ni nini? Eti
Unitaki tena, kumbe sina changu tena, kumbe sina
Kwenye ubora wake.
Hakuna mwasi kama mimi.
Niambie bwana, umenifanyia maajabu we mtoto hatari.
Au sio?
Yaani hata siamini.
Lazima uamini, unajua yani vitu vikiletwa kwa mwasi, yani kikaletwa kitu jambo, lazima lishughulikiwe.
Yule mtoto alivyokuwa anarukaruka haeleweki, yani kwako chapu.
Mimi si nilikwambia? Yaani yule dogo ataruka kote, lakini sio kwa mwasi.
Sio kwa mwasi.
Yaani akiingia ameingia, achomoki.
Sasa hivi bora umekuja hapa, hatujakamatana mtaani huko kushikana mashati. Nilikuwa nataka nikufumbase.
Mimi si ndo nakupendea hapa. Yaani unajua ukinipaga kazi, najua kuna kitu ndani yake.
Na kuangushaje mshikaji wangu? Ngoja nikufanyie unyama. Kufanyie unyama hapa kuna unyama. Mimi najua mishemishe zangu nini, wewe utakuja kunimalizia zinginepo hapo mbele.
Ah, sio, najua ipo tunakuja kuchukua.
Wewe usijali. Mambo kama hivyo unyama mishemishe, nikiona dili lingine na kusakizia mtu wangu.
Poa, ngoja niingie zangu kitaa.
Naelewa tutakutana mbeleni mbeleni hivi nini? Mambo yatakuwa unyama.
Poa basi.
Nakuelewa mwanangu. Kama siamini vile. Hatari sana mtoto, hatari sana. Nakuelewa mwanangu, nakuelewa. Ah, wewe mwanangu unyama. Wewe unyama sana.
Bibi shoga yangu.
Safi, niambie.
Naona umetulia.
Niende wapi mimi nipo tu.
Hivi maji ulishamalizia lake?
Nimempunguzia tu, nimlipe yote ninayo.
Hivi ulishapata taarifa ya Katete?
Yeah. Bange huyu. Taarifa gani?
Amekunywa sumu.
Nini?
Yaani shoga yangu unajua kuna muda nafikiria, sijui mganga gani shoga yangu umeenda. Maana Katete kafikia stage mpaka kunywa sumu kwa ajili yako.
Kwa hiyo amekufa?
Hapana, hajafa lakini.
Mungu wangu. Ila shoga yangu hata kama hapo nitaambiwa moja kwa moja mimi ndo nimefanya, si unajua? Lazima nitaambiwa mimi ndo nimesababisha. Mimi nawajua walimwengu.
Usiwaze bana, sasa unahusika na kitu gani? Unahusika na kitu gani wewe? Kwa nini ndio unampa sumu? Sasa unaogopa ogopa kitu gani? Nilisikia tu juu juu kwamba anaendelea vizuri, kwa hata usiwaze sana.
Hizo kesi nyingine ndo mtu unajikuta unaenda jela hivi hivi bila sababu za msingi zozote zile, nakwambia.
Usiwaze. Kwa hiyo vipi? Tuachane hizi mada. Bondelo unashuka?
Shogangu mnisikilize. Yaani siku ya leo toka niamke, yaani mwili wangu unaniuma, yaani nimechoka, yaani ukweli kabisa siwezi kwenda kabisa huko bondeni.
Yaani hapo tu. Mimi tutashindana hapo. Kwa hiyo leo tena na gari zina uendi. Basi poa.
Ah, sawa wewe shogangu, wewe nenda. Tumia hata sikusindikizi mwenzio. Haya, wasalimie wote huko.
Hivi nini kinakuvuruga? Unajua jana nilikaa nikawa nawaza sana kuhusu mambo yetu ya biashara zetu, mipango tunayojiwekea. Lakini umeniingiza katika wakati mzito sana nilipopata swala la wewe kunywa sumu. Lakini nimeenda mbali zaidi nikiwa na kufikiria, kwa nini ndugu yangu anywe sumu? Kwa nini ndugu yangu ifike hatua afanye maamuzi hata bila kunishauri mimi rafiki yake? Lakini yote kwa yote nikaona maswali yangu majibu yake unayo wewe. Katete, nini kimekukumba mpaka ikafikia unachukua maamuzi magumu kiasi hiki?
Mimi najua jinsi ambavyo mimi nilikuwa nampenda yule mwanamke.
Mimi siamini leo hii mapenzi yanakufanya wewe unywe sumu, kitu ambacho hakipo. Ndugu yangu, mbona wewe mjanja sana, tunashirikiana kwenye kila kitu. Hebu kabla ya kufanya haya maamuzi basi ungenifuata nikushauri. Usichokijua mwanangu, yule demu leo hii ungekufa, angekuja pale msibani na kumpa dada yako pole na kulialia pale makaburini, basi ndio imeisha hivi.
Inauma. Inauma sana Taiga. Unajua jinsi ambavyo mimi nampenda yule mwanamke. Na bado nampenda Taiga, ni ngumu kusahau. Nampenda mno yule mwanamke.
Jitahidi. Jitahidi ndugu yangu. Haya mambo yanakwisha. Haya mambo yanapita, hayawezi kuvuruga mipango yako wewe ya kesho. Achana na hizo habari. Msahau yule mwanamke. Mimi naamini kuna siku utapata mwanamke atakupenda zaidi ya wewe ulivyokuwa unampenda huyo dada.
Taiga. Sawa. Hiyo inaniuma mno. Wewe unajua jinsi ambavyo mimi nilikuwa nampenda yule mwanamke. Nampenda Taiga. Nampenda mno yule mwanamke. Napitia wakati mgumu.
Nakuelewa. Nakuelewa sana Katete. Lakini inabidi kufunika kombe mwanaharamu apite. Tayari ametokea. Ameshakuacha. Leo hii hivi wewe uko hapa unaumia. Yeye yuko huko na mwanaume mwingine, yuko kwenye kitanda huko anashughulika. Wewe uko hapa unaumia. Mapenzi yako kama alama za nyakati tu. Kuna wakati mvua itanyesha, kuna wakati jua litawaka. Kuwa mvumilivu ndugu yangu. Kuwa mvumilivu, lakini umeniumiza sana maamuzi uliamua kuyachukua. Mimi naomba umsahau, lakini pia uzingatie kitu kimoja. Kwenye maisha kuna vitu viwili. Ukiona una hasira sana, hata siku moja usijaribu kuchukua maamuzi. Lakini pia hata siku ukihisi una furaha kupitiliza, basi usisubutu kuahidi, kwa sababu lolote linaweza likatokea hapo katikati kwenye hivyo vipindi viwili. Na kusipiga moyo konde, tuamini kwenye kesho yetu na tuendelee kupambana, maisha mengine yaende kwenye swala hili. Yaani hata siamini kwamba Katete wangu mimi ndo anakunywa sumu kisa mahusiano. Kweli swala gumu kulielewa, ni swala gumu sana. Swala gumu sana.
Nimekuelewa Taiga.
Mambo Simbo.
Poa.
Niambie.
Safi.
Mbona siku hizi sikuoni nyumbani shoga yangu?
Nyumbani sasa nje nifanye nini?
Uje ufanye nini? Si unakuja kwa kakaangu jamani.
Mimi na kakako mbona tulishamalizana?
Mmemalizana? Yaani unamaanisha mmeachana?
Kitambo.
Kwa nini?
Ah, kitambo tu mbona?
Kwa nini?
Ah, achana naye.
Wewe Simbo, sikiliza, unamtia kakaangu mawazo, niachane na wewe vipi?
Achana naye afu nina haraka.
Wewe Simbo.
Ah, vipi shemu?
Ah, fresh yetu.
Mzima.
Mzima hofu kwako.
Ah, mimi niko poa jamani, samahani nimekuweka kwa muda mrefu.
Ndio hivyo bwana.
Naona umetulia hapa.
Tulie bwana, shangaa kimya, tumechelewa.
Unajua nini? Ile issue
Issue gani issue?
sikuhusu kupeleleza kuhusu mpenzi wako.
Ah, sawa.
Hasa bwana, mimi nimetafiti ipasavyo. Anayekulea mzigo wako ni rafiki yako. Naomba uamini hivyo kabisa. Anayekumalizia mambo yako ni rafiki yako kabisa. Naomba uamini hivyo.
Sijakuelewa bado.
Hana uwezo kunielewa, lakini nataka uelewe kwamba rafiki yako ndo anaishi na mpenzi wako.
Afu sikia wewe. Unajua mimi nilikuwa nakuona una akili. Mama yangu tena na akili zangu mimi nilikuwa najua una akili. Afu leo ndo nimegundua kwamba akili huna. Kabisa yani. Kama ushawahi kumiliki akili mara mwisho mimi sikumbuki mwaka gani. Hivyo unavyoona yule ndugu yangu ndivyo Shebana atakafaa ujinga kama ambao unaongea au ndio kutugombanisha huko. Unajielewa kweli wewe?
Mimi tena.
Yaani nikajua umeniambia kitu cha maana ambacho kwamba mimi nitakupa pongezi kwamba shemeji yangu kwa hiyo kanitia point. Wewe ujinga ndio ambao umesababisha mimi nije hapa kwamba nikungoje tuongee. Wewe mtu gani bwana, mambo ya kipumbavu hayo. Siku nyingine usije kuniita, unaweza kukuteta makofi bwana. Ujinga tu. Yaani kwa wewe unanitoa mimi kwa shughuli zangu na kuja hapa kuja kuniambia mambo ya pumbavu kama hayo. Wewe una akili, unajielewa kweli wewe? Wewe mpuuzi nini wewe? Afu achana na mimi sasa hivi, yaani kwa hizo plani zako hizo usinishirikishe na usiniambiage chochote yani. Shamba.
Hivi rafiki yako huwa anakuletea zawadi zangu kweli?
Ndiyo, ananiletea.
Kweli?
Eh.
Kajua mgaigai naweza akazingua.
Amna, huyu rafiki yangu mkubwa sana.
Eti
Hawezi kuzingua.
kajua naye mgaigai kama Katete. Mtu kucha kutwa ya wiki zima anavaa suruali moja. Alafu ana tabia ya kuvaa vile vipensi. Ulikuwa huwezi hata kumshauri mwenzangu hivyo vipensi sio havikupendezi.
Tuachane na stori zake bana.
Mm.
Eh.
Alafu kuna kitu nimekumbuka.
Kitu gani?
Jumamosi nataka nikutoe.
Wapi?
Ah, hiyo ni surprise.
Ah, niambie bana.
Hapana, siwezi kukuambia. Utafahamu siku ikifika. Sawa?
Hata
Ukaenjoy, ukale bata, ukale vitu vipya tofauti na ulivyozoea kula kutwa mara moja ugali mboga saba zote za majani na mirenda.
poa, hata unidokezee.
Sikudokezee, ila tu utaenda kula vyakula vizuri vizuri, nini, samaki samaki, nyama, juisi juisi vya matunda, ukabadilishe, ukatoe stress. Ah, hatari. Mtoto hatari. Nilikuwa siamini yani.
Achana na hayo bwana, mimi nataka kuwahi.
Mtoto hatari.
Mimi nilikwambia yule mtu sio mzuri kwako. Na mimi nilikuwa kila siku nakaga nawaza juu yako nitakwambiaje. Lakini Mungu alivyokuwa ajabu amejidhihirisha akakuonyesha. Yule ni rafiki yangu, ana tabia mbaya sana. Naomba tu ujikaze shemu wangu. Umeelewa? Alafu hivi vitu ni vitu vya kupita. Tugange na mambo ya baadaye. Sio sasa hivi tena ukaanza kumwaza yeye. Sawa shemu wangu.
Siamini kama ikitokea.
Pole shemu wangu, usilie, jikaze. Pole, nyamaza shemu.
Utasahau yote haya. Jitahidi kusahau tu, usiwazawaze kila mara. Pole. Wewe shoga yangu, naomba usiniangushe. Sijui unanielewa? Naomba usiniangushe kwa wewe mwanaume. Usimfananishe na kale bwana kako kwa zamani. Kwanza yule unavyomuona pale ni mtu mwenye vipato vyake. Sijui unanielewa?
Nakuelewa mimi.
Kila mtu sasa hivi yaani anakuangalia ulivyo sasa hivi unavyopendeza. Sijui unanielewa? Sasa wewe uchezee bahati. Kwanza hapa kanipa hela. Kaniambia kwamba hii hela ukaangalie vitu vidogo vidogo unavyovihitaji.
Yote hii.
Vidogo vitu kama hivi vidogo vidogo, ndugu yangu nasema yote hiyo. Kwa ulikuwa peoge zamani? Kwa hiyo shoga yangu usiwaze, utapewa zaidi ya hapo. Sijui unanielewa kwanza hapo? Hmm? Naomba sasa usiniangushe kwa huyo mwanaume. Jitahidi uwezavyo.
Basi mimi sitakuangusha shoga yangu.
Nakwambia shoga yangu. Sawa.
Sawa.
Basi pamoja nitoke zangu nyumbani kwanza sasa hivi hapa nikapike. Alafu baadaye nitakupitia.
Sawa basi ngoja nikutoe. Sawa. Hujanikosea wala hakuna baya lolote ambalo umenifanyia. Lakini mimi kama mimi nimechoka na uhusiano. Yaani umenichosha, umenichosha kabisa. Kwa bila ugomvi, bila kupigana sijui nini, yaani mimi naona tu tuachane.
Lakini mimi tu nimeongea kawaida tu hapa. Kama kwa neno baya nisamehe, au labda kama kuna kitu kibaya ambacho mimi nimekiongea huko mtaani au nimekufanya, naomba nisamehe. Mimi binadamu. Sawa, ukishaniambia mimi najirekebisha, maisha yanaendelea. Au labda ndo unanilio tu kama utani tu labda hivi.
Sikutanii wala hakuna baya ulilofanya. Yaani nimekuchoka, yaani nimekuchoka. Tuachane, yaani tumemalizana leo. Tusitafutane tena.
Cute.
Usinitafute, usinitafute wala ukinikuta mimi yani kama vile hatujawahi kuwa kwenye mahusiano. Alafu naomba uniachie.
Acha masiala unajua. Acha masiala unajua na ambacho unakiongea.
Niachie basi.
Ili swala yani wewe lichukulie poa tu, kwa sababu nilishakwambia yule demu hafai. Yule demu yani ukimwangalia tu hivi macho yake yanaonekana nyoka. Hafai, usiku mchana kama popo anapiga show. Mimi nilikupanga mapema mwanangu, demu achana naye ukamng'ang'ania, oh ananipenda ananipenda. Unaona sasa haya unayoyapitia sasa hivi kwa sababu ulishindwa kunielewa mapema. Yule demu mimi nilijua hamna kitu. Yaani mimi hapo cha kukusaidia wewe ni kupunguza mawazo na kuamini kuwa umeachwa.
Usichokijua mwanangu, yule demu leo hii ungekufa, angekuja pale msibani na kumpa dada yako pole na kulialia pale makaburini, basi ndio imeisha hivyo.
Inauma. Inauma sana Taiga. Unajua jinsi ambavyo mimi nampenda yule mwanamke. Na bado nampenda Taiga, ni ngumu kusahau. Nampenda mno yule mwanamke.
Jitahidi. Jitahidi ndugu yangu. Haya mambo yanakwisha. Haya mambo yanapita, hayawezi kuvuruga mipango yako wewe ya kesho. Achana na hizo habari. Msahau yule mwanamke. Mimi naamini kuna siku utapata mwanamke atakupenda zaidi ya wewe ulivyokuwa unampenda huyo dada.
Taiga. Sawa. Hiyo inaniuma mno. Wewe unajua
Toto hatari. Habari za hapa dada?
Salama mdogo wangu, karibu.
Haya, asante.
Mbona siku hizi umepotea sana?
Mambo yamekuwa mengi kwa kweli, tunashindwa kuonana kwa sababu ya harakati za hapa na pale.
Kabisa mdogo wangu, si unajua tena anasema kazi iendelee.
Dada, mimi bwana nimekuja hapa kwa kweli, nimekaa nimefikiria na nimeona nina swala linaniumiza. Mimi nimemkosea sana ndugu yangu Katete, nimemkosea sana kiukweli. Swala niliyomfanyia ni swala gumu, yaani nimekaa nimejisikia vibaya, nimeona sio vizuri tukaendelea kuishi tena hivi kama maadui, hali ya kuwa mimi na yeye ni marafiki, lakini marafiki tuliobuka undugu. Kwa hiyo nikasema nije nikuombe dada yangu, ikiwezekana uniombee msamaha.
Msamaha?
Ndio.
Msamaha wa nini tena? Mmefanyana nini?
Dada bwana, mimi nimetoka na mpenzi wa Katete.
Nini?
Ndio hivyo. Ni mimi hapa nimetoka na mpenzi wa Katete. Na Katete ameshawahi kunifumania. Kwa baada ya kunifumania ndo akawa yani amenikasirikia hapo hivyo, yani kila kitu kikawa kimeishia hapo.
Mnakosea sana. Kwa nini yani wanawake ni wengi hapa kijijini ukaamua kwenda kutoka na mwanamke ambaye rafiki yako kama ndugu yako ndio mwanamke wake? Tena yeye alisema, alishawahi kuniambia, alisema kwamba yule ni mwanamke kama ni mke wake wa maisha yake, na wewe ukaamua kwenda kuingia hapo hapo. Kwa nini mdogo wangu?
Kusema za ukweli dada, nimeligundua kosa. Ndio maana unaona baada ya kukaa na nikaona nilichokifanya sio sahihi, niko hapa.
Kabisa kabisa, umekosea sana kabisa.
Ninakuomba uniombee msamaha kwa ndugu yangu, maisha mengine yaendelee, hatuwezi kuishi kwa bifu tena. Mimi nimelijua kosa langu, ndio maana nimekuja hapa niombe msamaha. Pengine ukimueleza wewe baada ya kumuendea mimi, mambo yanaweza yakawa sawa sawa na tukaacha kuishi kwa bifu.
Basi sawa, mimi nitajaribu kuongea naye kwa sababu Katete nimuelewa, nitaongea naye, kama atanielewa nitakuita, nitaitanisha, tutaweka mambo sawa. Dogo zangu, msiishi kwa visasi sana, msiishi kwa mabifu, sio vizuri. Hata Mungu mwenyewe hapendi hivyo.
Nitashukuru sana.
Sawa sawa.
Basi sawa, hakuna shida. Mimi nikuache naona.
Ni tabibu wa karibu, tabibu. Karibuni, karibu.
Leo na mgeni, karibu mdogo wangu. Jamani, karibu.
Karibu kaa.
Marahaba, mambo? Vipi?
Dada bwana. Nimekuja nimekuletea mgeni, lakini mgeni mwenyewe bwana huyu anaitwa Mosi.
Unaona?
Sasa huyu ni mpenzi wangu, kwa hiyo huyu ndio wifi yako sasa.
Kwa hiyo umepata chombo kipya.
Bwana anza mambo yake bwana.
Karibu shogangu.
Asante.
Nashukuru wifi yangu nimepata shoga yangu, tunafanana rangi. Utanizoea shoga yangu, mimi napenda utani eh.
Asante, hamna shida.
Sawa. Na mimi pia nashukuru kukufahamu. Jisikie upo nyumbani, karibu sana shoga yangu.
Asante, hamna shida.
Mosi, huyu ndo dada yangu, kwa hiyo ndio wifi yako, kwa hiyo jisikie upo nyumbani.
Sasa kwa nini hujaniambia jamani niandae hata nyama? Kumbe unakuja na mgeni. Kwa nini umeondoka bila kuniambia?
Unajua kuna muda kuna vitu vingine huwezi ukavipanga. Sasa kulingana mazingira yenyewe jinsi yalivyo, nikaona tu ni force haraka haraka hivyo hivyo kumleta hapo mfahamu, ili mambo mengine yaweze kuendelea. Maana unajua binadamu sio watu.
Haya bwana, karibu basi wifi yangu, hapa ndo nyumbani. Karibu sana. Okay.
Basi sawa bwana, mimi ngoja niwaache hapa. Mimi ngoja niingie kwanza ndani, wewe utakuwa na ifi yako.
Sasa si mwende wote na mwezio?
Sasa ndo nafika hapa.
Jamani, kapumzike nawe.
Nisaidie kuja. Unataka kusaidia kuchambua.
Nachambua hata usijali, nachambua. Nachambua, nenda na mkapiga story, nenda na.
Wewe ngoja achambue chambue.
Hamna bwana, nenda naye kapiga naye story.
Ngoja niende kwa ya kwetu.
Ndamchosha, na kuchosha jamani. Pole. Niambie shoga.
Samahani kwa kila kitu ambacho kimetokea kati yetu. Naomba unisamehe mpenzi wangu. Mimi najua nimekukosea sana, Yaani nimekuumiza sana sana, lakini nimetambua kosa langu. Nimejua wewe ndo mwanaume pekee ambaye unanipenda. Hakuna mwanaume mwingine alishawahi kunipenda kama ulivyokuwa ukinipenda wewe. Naomba unipe nafasi ya pili. Nakuomba unielewe. Najua nimekosea sana, lakini nahitaji nafasi ya pili. Nakuomba unisamehe tafadhali. Nakupenda. Najua nimekukosea, najua hata hutamani kuniona, lakini nimejirudi kwako. Naamini utanisamehe. Naomba turudi kama awali. Sema kitu basi mpenzi. Naomba turudi kama awali. Nakuomba unisamehe tafadhali. Najua hata utamani hata kuniona, lakini mi bado nakupenda. Nimetambua makosa yangu. Nisamehe tafadhali. Niambie kitu basi, mbona huongei?
Wewe unajua unampenda sana huyu binti. Sasa leo nakukabidhi huyu mwanamke. Chukua mali yako. Mimi nampenda, ila najua wewe ndio ulimpenda kabla yangu. Sema ndugu yangu, nakujua changamoto ulionayo. Wewe ni mzito hapa mdomoni. Unajua nini? Yaani jana toka nikuone pale kwenye kona, aisee, akili imevurugwa. Yaani sielewi kabisa. Umeona? Yaani sielewi hata kidogo. Yaani kwa kweli wewe mzuri bwana. Yaani ukweli bwana mtu apewe. Wewe bwana uzuri tu unao. Kwa hiyo mimi nisiwe muongo, nimeamua tu nikwambie ukweli. Umeona? Lakini pia uzuri atakiwa utumie na watu pia wazuri.
Ukiutumia na watu wabaya utaambulia mabaya. Ushanielewa? Kwa hiyo bwana, mimi bwana mwenzako tu nikwambie ule ukweli wa moyo, ukweli ambao unatoka ndani ya nafsi yangu. Kiukweli mimi nimetoka kuvutiwa na wewe hatari. Nakupenda mpaka najishangaa. Jana nimeshindwa kulala wewe, ametoka uliponipa namba ya yale maeneo pale. Hata kulala mimi usiku nimeshindwa, mimi navurugwa tu muda wote. Ndio maana nikasema kwa hali na mali inabidi huyu tuonane. Umeona? Kwa hiyo mwenzangu mimi ni hilo. Nakuhitaji, nimekupenda tena nakupenda. Kwa hiyo naomba ulizie ile ombi langu kwako.
Sema nyinyi vijana waongo waongo.
Hiyo ndio shida, nyinyi mnakalili. Sio vijana wote tunafanana akili. Umenielewa? Vijana kweli wahuni, ila sio kijana mimi. Wewe usije kushika mimi na tukio yote baya hapa mtaani, au nimefanya mtu kitu kibaya, au labda nishaye kudanganya mtu. Ushaye kusikia mimi na mtu? Hakuna. Kwa kweli ni kwamba kuna vijana kweli waongo waongo, lakini kuna ile kundi mimi sipo bwana. Elewa bwana, nachokwambia. Wewe nitumie maneno mengi. Lakini maelezo yenyewe yamejinyoosha na yanaeleweka hapo kama hivyo.
Basi sawa.
Kwa hiyo umekubali kweli?
Eh. Ndio.
Ulichelewa kumwambia ukweli kwamba unampenda, nafasi hiyo nikaitumia mimi ya kumwambia na nikampenda na nikampata, lakini naamini oh, ulimpenda kabla yangu mimi. Kwa endapo nitaishi na huyu nitakuwa na kudhulumu, si riziki. Nitakuwa na force kitu ambacho sio sawa. Na nawaahidi sitokuja kuwasumbua hata siku moja, na kuanzia sasa na siku zinazoendelea huyu atakuwa shemeji yangu na nitamuita shemeji. Amini hicho ambacho nakwambia ndugu yangu. Tutaishi kama zamani, tuishi hivi. Tusiishi kwa mipaka tena. Sawa? Nawatakia maisha mema. Shemeji, usijisikie vibaya popote ambako utakaponikuta. Una shida niambie, nitakusaidia. Basi, una shida yoyote niambie, nitakusaidia. Tusiishi kwa mipaka, tuishi kama zamani, ndugu wetu jamaa uendelee. Shemeji, mheshimu sana ndugu yangu. Nawatakia maisha mema. Msijisikie vibaya, sina shida na ninyi, na pia msiwe na shida na mimi. Kama kuna hapo nimewakwaza basi naombeni mnisamehe. Nawatakieni maisha mema ndugu zangu, penye shida tutashirikiana.